Assalamu alaikum. Yo, yo, what up, what up? Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So karibuni sana and first of all tumepotea for a minute. Niko sure like the last video ilikuwa like 3 or 4 days ago. And before that one, the other video ilikuwa like 3 or 4 days ago. So kumekuwa like in a long time hatuja record na hatuja post, hata mi peke yangu ama tuko na director. So that's why I say like leo lazima nita make sure nimerecord. So tucheki vile kunaenda, tupige pige story 1 2 1 2 hapa. So tuanze na whatever is happening, tuanze na history ya Tuju. Manze jo, Tuju jo ni mbaya kuona akikapitia hivi na anakapitia hivi juu ya doo yake. Yes, ni loan alichukua, na from what they say, from what the property wanasema iko worth na from what the bank wants, ukisikia mara wanataka $13 million, mara wanataka 19, mara wanataka 20. So na anakaa anasema nitalipa zikuwa 16, nitalipa zikuwa 13. So hajakuwa ikataa kulipa hii loan. So seems alikuwa anaenda ati kulipa, bank wanasema hapana, hiyo loan ni do mob, saa hizi kuna interest, ni hii do, enda urudi. Akienda tena anaambiwa hapana, ni hii do. So every time do uka ikichange, do uka ikichange. Na huu msee ile do anaenda kulipa is in dollars, ikam Kenyan shillings. Saizi ile do bank wanataka almost 4 billion shillings. So ni msee ako mafutani. Property yake yenyewe wanasema iko worth 2.2 billion. Shake tu penye iko ni shake expensive. So kuona ikapitia hivi jo, for the last 2 weeks I think amekapitia more than msee yoyote jo mwenye najua saa hizi. Yes, kuna sana akapitia, lakini venye ako tu hapo kwa media for the last 2 weeks, mara ako nje, mara makarao, mara amelala huko kwa gate. So kidogo kidogo juzi pia ikakuwa ati amekuwa kidnapped, aonekani. So kama Murkomen akisema hapo, anasema alikuwa anatoka London. Murkomen anaenda London. Niko toka London, DCI akanipigia ati Tuju aonekani. So DCI akamwambia pana, si ati aonekani, Tuju kwa kijani kwake. From what we know as government, tumeshajua ako kwake kijani na alizima simu yake kwa bedroom. Familia wameenda wameripoti Karen Police Station that he amekuwa abducted and is missing. But sisi kama government, from our own investigation, huyu msee ako kijani kwake. Na familia imesema msikuje kumtafuta home, jua yuko home, endeni mtafuta place ingine. Ndio mara tukaambiwa gari imepatikana place fulani, nini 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 nini. So within few hours tena ndio huyo ametokea tena ati ako home, amekuja ku address the public, akasema that yeye alisikia uoga, aliona amekuwa kifuatwa for some time, kuna time amehepa gari fulani, wakaenda wakaona since amekuwa kifuatwa, ndio wacha kufuatwa ni watupe hii gari yao mahali fulani, wakakuwa hosted na msee fulani huko Kiambu for few hours, tena usiku akarudi kwake. So ni vipindi, so literally amekuwa tu vipindi vipindi tu haziishi. So since akatokea sasa, makarao akakuja kuua like tunakumshika sasa, akashikwa akapelekwa Karen Police Station. Pelekwa Karen Police Station, amekuwa worse, ni kudedi ana dedi. I think aje iko place kaa hiyo. Hata mimi sijaishikwa, sijaikuwa police station huko ndani. Nishaikuwa hadi hapo nje. Hapo Kasarani Police Station ndio police station imeenda tu hadi hapo hivyo nje tu. Hata siwezi kuambia ubili kwa kazi, sijaingia ndani hapo tu kwa parking. Lakini sasa nani ako huko ndani, I think akaona, ah, sijai kuwa place kaa hii. This place is filthy. Najua ni msetu wa kizungu jo, msee ako worth mabilioni jo, alafu lakini saa zingine life, imagine yeye last month ama beginning of this month ungemwambia kuna time angeshikwa hivi, kuna time angejificha. Yenyewe life inakuanga tricky sana. Hangeamini, like why should I do that? Ati kuna time tena nilale nini Karen Police Station. No, mbona? Yani life saa zingine inakuanga ni tricky sana. So saa hizi tunacheki, as per the last update nikiona hapo alikuwa anapelekwa hosi, amekuwa much worse. So kwa pale Karen Police Station ni kama condition sijui ni condition ya nini, sugar, sijui ni sugar ama ni nini. Unajua pia yes anaweza kuwa na stress juu hii mali ni kama atakunyang'anywa. Kwa sababu amekuwa akijaribu kulipa hii loan but bank hawakubali kuchukua do. Bank wanataka hii land ilikuwa kama security, na hii land iko place fiti sana na iko na imehost vitu mingi sana. Kuna ma restaurant, ma spa, mahoteli. So kuna kenye wanataka na hii land hii bank. But sasa yeye anadai mimi naweza lipa hii loan, bank ndio amekataa kuchukua do. So I think hii mali ikienda kumtoka Yes, hata kwa tia tu ana feel fit akubali tu hivyo, lazima fight pia. But sasa ikiwa hapo hivyo kwa prison, tunaweza ita prison ama kwa cell, condition yake ikakuwa much worse. Tunaonyesha hapo hivyo madoki wakimshughulikia, madoki wakaitwa kama wanamshughulikia, unaona hapo hivyo amelala, amewekwa gas. Mara yangu ya kwanza kuona hata msee anashughulikiwa hivi kwa police station. Normally kunanga, normally sisi udedi kwa police station. Makarau tu mada kwa police station. Kila chiki msee yani madoki wamekam na oxygen tanks na nini, wanamfunga funga hapo, unaona amekaa hivyo, amefunikwa hapo hivyo, ana breathe na hiyo, na kama machine nasikia titi, lazima uwezi tu convince kama tusikie titi titi. Na mse mwenye anachukua hiyo video, ujue hizi ni vipindi, mse anachukua hiyo video lazima achukue hiyo machine junge tu convince that ako pabaya kama hiyo machine iko hapo, unaona, na tukose kuiona na tukose kuona tu line tukienda hivi na kasauti titi. So unachikia amemchukua vida hapo hivyo, hiyo vida inshallah itakuwa inacheza hapa, namchukua vida hapo hivyo na tuonesha kwa kama machine hapo, alafu na meko gas, hayuko fiti, anakaa ni kama amedoza hapo. I think within the short period of time akakuwa condition yake inakuwa ni mbaya, akimbizwa hosi. So mtu wa mwisho kuona kitupigisha hizi vipindi pia alikuwa ni Gachagua, na alikuwa na heart cardiomyopathy ama alikuwa inaitaje. Alafu dogi akakuja kutuambia in simple language ako heartbroken. So nikashindwa heartbroken msee. Msee sisi tunakapitia hapa nje na hata tuwezi kuwa heartbroken, hatuna hiyo chance. So huyu msee pia anaweza kuwa ni hiyo, ako na hiyo heartbreak pia, mali inaenda kumtoka. So unaweza shindwa sana, mbona hii mali nani wanang'ang'ania na hii mali hivi? Juu hii mali kuna msee anaidai. Definitely si tu bank mnadai do. Lakini seems kuna msee anadai kitu mbaya sana. Juu kama Alai amekaa out hapo akasema that hii story ameambiwa na Tuju. Tuju amekaa naye for some time na wamepiga piga story. Alai ni MCA wa Kileleshwa, ni Kileleshwa. Wameketi chini na yeye na amemchapia story hii loan. Akamwambia that yes, alichukua loan but loan hakuchukua full amount. So alafu bank walikuwa wanadai the full amount back. So kuna vile hakuitumia do yote, lakini bank walikuwa wanadai do yote na yeye hakuwa na ngoja na kulipa hiyo do. So somehow wakakuja waelewani vizuri, unacheki. So akimpigia story alitaja mali that kwa hii property penye iko akona kama 27 acres of land Karen, mama yangu, 27 acres of land hapo Karen. Alafu msemo ya memsurround wanasema ni Uhuru na wako na 270 acres ya land hapo around. So yeye mara ya kwanza akisema alikuwa anadai that Uhuru ndio anamsukuma through hii bank. Hii bank yenye alikuwa amechukua loan, bank NCBA inakuanga connected na kina Uhuru Kenyatta family, ndio ilikuwa inadai hii land through hii bank yenye alichukua loan, unacheki. So na wakidai hii land walikuwa wanataka that wa connect zile 270 acres zao na hizi 27 acres zikuwe ni kama 300 acres za land hapo Karen, unacheki. So that is what Tuju alikuwa ameambia Alai some time back. So Alai saa hizi hata nadai that tena saa hizi kusikia that Ruto ndio atakumnyang'anya, anashindwa tena jina Ruto imetokea wapi? Jota Ruto leo amekama out akasema that ile usaidizi Tuju anahitaji ni usaidizi ya malawyers na kusaidiwa kusave property, si ya United Opposition kucome out na kuchase clout na hii story, unaona? Hiyo si ile usaidizi wanataka. Yes, unajua pia opposition hii United Opposition iko na maloya, si ni maloya kina Kalonzo na kina nani. Yes, wanaweza msaidia kwa koti. But sasa president anasema hiyo si ile usaidizi anataka kipolitics, yeye anataka usaidizi ya kilaw na kusaidiwa kusave mali. Unaona, si hawa si kuchase clout na hii story. So Alai akidai anadai that hii mali mara ya kwanza Tuju alisema ni Uhuru anataka kupita nayo. Tena saa hizi ameshtuka kusikia that ni president anataka kupita nayo Ruto sasa. So anauliza hata huyu msee si get straight story yake straight juu from what alikuwa amemshow ni Uhuru na alikuwa amemwambia ni NCBA, hiyo banki inaitangwa hivyo, walikuwa wanataka kupita na hiyo land through akina Uhuru, walikuwa wanataka kupita na hiyo land through hiyo bank. So unaona, so ni kitu complicated. Lakini pia hiyo land place iko inaonekana ni place fiti sana. Huyu msee ameinvest vizuri hapo hivyo kwa hiyo land mzima, ndio maana wanaidai hivi. Na ilikuwa Inaleta do, whatever aliweka hapo inaleta do, cause hii loan yake inakuanga in dollars ni mamillions, in shillings ni billions. So na kuchukua hii loan yote haiwezi tuambia that alikula hii do yote, lazima kuna mali hii do inarudingi, hii do inarudingi. So Tuju na vipindi zake I think anaonekana hii mali inaenda kumtoka, na hii mali kumtoka itakuwa ni ngori. Juu unajua saizi yeye ni billionaire, unaona? Yaani hii mwaka ikianza naweza nikuwa billionaire, na mnataka hii mwaka ikiisha ishe kaa sikuwa billionaire, ka 2 billion in property imenitoka. Unajua pia si manze hivi sisi hivi tuna lose kidogo kidogo, nasikia nikaa utachizi. Imagine 2 billions. Natoka na 2 billion, mnanitokaje 2 billion? Hata mimi naweza kuwa msika. So inshallah ata feel fiti, but mimi nikichekizi zote ni vipindi. Unajua si kila saa politician anakuanga na kesi ama msee ako na do, ako na makesi. The next thing wao huanza kufanya ni nini? Tuma ugonjwa, anaenda kwa koti na gas tank. Tunaanza kuambiwa amekimbizwa hosi in the middle of the night. So kuna watu tu vipindi wao upiga. Lakini sisi tukifanya hizo vipindi, wao gavo tukalia mbaya sana. Lakini one of them wakifanya hizi vitu, wanamsikizanga vibaya sana. So saa hizi Tuju ako hosi amepelekwa. Inshallah ata feel fit, ata feel fit. Jo, napigania mali yake. If mali ni yake, juu hii mali ikuji na corruption anywhere. Lakini kuna msee anaidai. So hii mali place tu wao, kama ingekuwa ni ati alichukua by force mahali Tuju, ingekuwa ishatajwa na ishamletea ngori. Juu angechukua na hiyo kutumia hiyo. But sasa unaona hakuna mali wanasema ali ni mali ya public ama nini. Hiyo si issue. Land ni yake si issue. Issue ni ako na loan na bank imekataa kuchukua do yake, kila saa wanaongeza ma interest. So saizi imefika almost 4 billion. So inaonekana ni msee anaidai. Na huyu msee yenyewe, hata kama vile nilikuwa nimesema last time, huyu msee kama si president anaidai, ni Uhuru anaidai. Hao ndio wase wawili watakusumbua hivyo vyote. Hao ndio wase watakusumbua, yani usikie shit. Hao wase jo. Juu sioni msee mwingine anaweza kuwa anadai hivyo, na msee mwingine mwenye atamwagiwa makarao hivyo. So it's either president anasaidia Uhuru kumnyang'anya ama ni president anadai hiyo shaki. Juu sioni msee mwingine, hakuna msee mwingine anaweza msumbua hivyo. Hao wawili ndio wanasumbua Tuju namna hii bana. By the way, yenyewe saa zingine life inakuanga ni tricky. Manze ungetuambia that hii mwaka ikianza after 3 months, hata si after 3 months, after 2 months tutakuwa kwa vita. Iran watakuwa wanaturushia drones na ma missiles. Hata tungeamini, ningekwambia zi, hii place ni safe. Hii mwaka ingeanza ungeambia msee ati Dubai kutakuwa safe, kutakuwa na flights, kutakuwa na wasee, wasee watakuwa na hepa. Nikwambia zi, huku tuko safe, huku hata mwizi simu nachanga hapo naipata hapo. Hizo ndizo shida tulikuwa tunafikiria ati kuko safe, simu nachanga hapo naipata hapo. Sasa hizi zile shida tuko nazo hata si za kuacha simu hapo, ni shida za unaweza dedi keje ile building mnaishi inaweza pigwa na missile. So saa zingine life na working na very different. Yani si, yani in a way that huwezi elewa, unaona? So lazima pia I think ndio maana tusema unaishi a day at a time bana. Juu hata hujui. Sasa imagine hii mwaka ikianza tuko tunadhani kunaweza kuwa kupigano, tuko tunadhani huku tunaweza kuwa tukipata maala, tunaambiwa ni aje kaeni kwa keja. Hatuko ifikiria Qatar Airways wataika hivi waseme tume close airport na nini, hakuna flights. Hatuko ifikiria hii mwaka ikianza hivyo vitu. Hivyo ndivyo life inakuanga, sometimes ina change tu hivi in a minute, una change tu. Unaweza sota hivi na unaweza omoka hivi just in a minute, na ikuwe life yako imechange na imechange. Na pia kitu inaweza fanyika ikuwe sasa life as normal way vile mimi naijua itaikuwa hivyo, just pap hivyo tu. So ni tricky sana manzejo. So niambie jo, mwaka ikianza mimi ni billionaire, alafu mwaka ikiisha mniambie mmenitoka 2 billion in properties. Nitachizi, hiyo naweza chizi. Hiyo hata mimi naweza chizi. Hiyo si manze jo msee, yani ukicheki tu vidato wake, oh, mnaniua. They have killed me. I think ukipiga hesabu jo, hii property yangu inaendaje? Imagine shaki yako pale Kamulu, unaambia ngwati uko barabara, unasikia nikaa utachizi. Sasa hiyo tuseme ni ya kitu hata tuseme 600 500K. Iko kwa barabara unasikia nikaa utachizi. Ama unaambia umeuziwa watu wawili, mko na kesi iko koti. Na unasikia iko worth kitu kama 400K. Sasa niambie ikiwa worth 2 billion.
Yaani unakaa hivi unashindwa, mnataka kunitoka 2 billion azi. Hiyo mtanitoka hivyo. Kwanza jo, so that is what is happening. So tunaona how this story ya Tuju ends. It seems kuna msee anadai hiyo mahali na itabidi jo ameelewana. Lakini jo huyu msee nikaa hataki kumwachilia tu hivyo. So anyway, to other stories. Kwa nikicheki wase wa DCP, sijui alikuwa ameenda rally wapi, lakini saizi inakaa imebidi wanavaa kama mademu. Hata kuna mzai fulani, mi huyu mzai nilikuwa namjua na kuimba magospel kitambo hapo za Kisapi. Ndio nimemweka hapa kumedunga mother. So hapa hivyo akibonga kwa hiyo vida anasema that akina Ichung'wah walikuwa wamewatumia magoons. So na kuwatumia magoons ndio ahepe, ilibidi amedunga kama mother. So unapata cheki hapo ameshuka amevaa kama mama. Hiyo rally yao hata sijajua ilikuwa wapi. Juu yeye unajua hawa wasee hufanya hivi. Hawa wasee hata kitambo walikuwa, but ile time Uhuru ya kwanza. Uhuru pale akiwa MP, alafu ndo akakuja akakuwa president. Hiyo time walikuwa sana. Alikuwa na keep around. But after ameingia aka move kando kidogo, akina Ben Githae na kina nani, hao wasee wote walikuwa hiyo group. So wakakuwa ni kama ameenda chini. So saa hizi ndio Gachagua ashike mlima, ni kama wavuta pia. So unapata ni hao wazae walikuwa kitambo wa musicians, wa pastors. So I think yeye preach. Yani anaimba huduma gospel, ma gospel huko. So unachiki hapo kibaka mother ati Ichung'wah alikuwa amewatumia magoons na ndio asikiwe attacked, ikabidi amevaa hivyo. But mimi nikifikiria, sidhani kuna mtu alikuwa na haja na yeye. Juu kwa DCP sijui kama ako na cheo ama ni nini. Maybe anaweza kuwa, lakini ni msee alishanga kitambo. Hawa wazae jo. Sasa wanapenda kuleta vipindi, lakini ni msee sidhani hata angekuwa attacked anywhere. So hata nilicheki DCP wakiwa nini, wakiwa Kabete. Ilikuwa Kabete, wali ilikuwa imejaa. Na manduthi hiyo escort, lakini unajua sasa huko hivyo ni hapo Kikuyu, so inaweza kuwa wangetumiwa goons ama hawakutumiwa. Hata hatujaona video yote ya goons wakivuruga hiyo mkutano. Mkutano wenyewe ilikuwa imejaa wasee, so sidhani hata kulikuwa na magoons. Ama maybe inaweza kuwa walikuwa ni mimi sijaona. So sijacheki anywhere, but nilicheki ikiwa escorted pale hivi. Kwa hiyo highway fulani, by the way, msijaiona hizo barabara za Cheki Ruaka, Ndenderu, alafu ukienda Gachie ama uende Wangige na huko Kikuyu, manze kuna barabara. Barabara za huko ni barabara ziko, barabara iko fiti. Huwezi vuka, ziko na mesho ya katikati, huwezi vuka. Kuvuka lazima uvuke na daraja. Alafu huwezi piga tu U-turn. Ni exit, una exit place fulani, una exit place fulani. Hizo Uhuru alitengeneza mabarabara zinakanga fiti sana. So I think if nita get time nitaka hiyo video na nitakuwa nacheza hapa kina Gachagua wakiingia Kabete. So alikuwa na escort fiti. So saa zingine inaonekana ndio mjificha wase, inabidi mnadunga kawa madha. Na yenyewe kama kidu venye amedunga alafu tu ajifunike uso kidogo, unajua na kaleso. Ah, huyo na kamadha. So mzee fulani hapa tutamcheki hapo hivyo, maybe hiyo video itakuwa na play hapo. Inshallah. So alafu nimecheki Sonko amekonda. Sonko, but yes, yeye anasema kuna kitu anafanya, ametaja madaktari nini, kuna dem fulani anamsaidia. Lakini vile anabonga akaikaa ako fit. Unacheki kuna ile design unaweza ona huyu msee ni kama anaumwa na kitu. So I think Sonko maybe ameenda, yeye anasema si procedure si nini, but amelose hiyo tumbo haraka sana. Within a month akaona katumbo, hiyo haiwezi ona, lakini akaona katumbo, wewe katumbo si ile unajua kitambo kwa amejiachilia alikuwa na tumbo ingine, anashangaa Sonko ni nini? Na sio tumbo tu, unaweza chikia hata kichwa amekonda kidogo. Ama ni Ozempic, zile tango Ozempic zile zenye unameza alafu unakonda, sijui ufanya nini tumbo. So nadhani Sonko amefanya kitu kayo, it's not normal vile ako saa hizi jo, unaona huyu msee amekonda kichwa, mwili unacheki, yes pia amekonda na tumbo imeisha, tumbo imeisha kabisa. But hapo hivi kwa kichwa yake unaweza notice kichwa yake imekuwa ndogo, ameanza kwa kama vile alikuwa anakaa kitambo kidogo, but saa hizi amenona hapo. So unachekicheki, actually hiyo video yake itakuwa na picha za hapo. So unacheki vile amekonda hapo, niko like hii lazima ni surgery ama ni Ozempic, kuna kitu na meza, si workout. Hii workout yako imekumaliza haraka sana.
Juu unajua hata at least workout ni pole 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 pole, lakini yake ni zu. One day unaapia ukiteta juu ya story fulani, next day ushakonda. You see? I think hiyo lazima anameza kitu. But pia vile anaongea unaona ni kama msee akora. Either anahara ama ni nini, mimi naweza sema ni kuhara. Maybe I think hizo vitu si hutoa nini mafuta kwa mwili, so unabidi unahara mbaya. Kasko hizo Ozempic. Juu mimi unajua kukonda ni ngumu, lakini kunona ni rahisi sana. Kunona ni kukaa tu na kudishi. Kuna siku nilikuwa nimenona, nilikuwa mi huambia sometimes nilikuwa kitambo nilikuwa kabuda kidogo, si sana, kidogo tu. Mostly nilikuwa high school, nilikuwa kabuda kidogo. But after high school, so nilianza after high school nilirealize mwili yangu naweza cheza nayo, that naweza nona, naweza konda, so ni kulingana vile nataka. So naweza jistarve kidogo, na jistarve na 2 meals, meal moja na kula tu matunda na ningekonda, unaona. So nilikuwa nacheza nayo hivyo. So until nika realize, wewe mbona nisi maintain? Nita maintain nimekonda, lakini napiga piga kazoezi kidogo na vile nitakaa. Nikakuwa hapo hapo sasa niko na hapa hapa ndipo fiti. Instead nakonda na nona, nakonda na nona, acha ni maintain ka workout kidogo alafu naenda hivyo. Sasa hata imenikumbusha kuna siku dem fulani ameniambia ati nimeanza kunona. Je, huyu dem sijui hata nilimwangalia nikamwambia mimi ndio hukudinya nini? Mimi kunona ama kukonda inakuhusu na nini? Nilikuwa like ati na siku hizi umeanza kunona. Kamuuliza mimi ndio kudinya nini? Mimi kunona na kukonda inakuhusu na nini wewe? Huyo dem hata hadi wa leo alinibo. Sijui mbona nilisikia amenidunga. Nilikuwa like sijai kuomba. Si mimi ukudinya. Mimi ninone ama nikonde inakuhusu na nini? So anyway, so hapo nikaanza hivyo hivyo hivyo. So mimi najua kukonda si mchezo. Kukonda. So kunona nilikuwa tu nakaa tu. Alafu nilikuwa napenda chips na kuku. So kuna place tulikuwa tunafanya job kwa hoteli. Mosquito. Kuna place tulikuwa tunafanya job kwa hoteli na tulikuwa tunapewa buffet. So me always daily nilikuwa nakuja naeka viazi na makuku. Daily viazi na kuku. Nikitoka ndio tu nakula matunda, apple na mandizi. Nakwambia within like 2 months nilikuwa nimenona mama yangu. Nikaona hapana. Alafu unajua huwezi kimbia, huwezi fanya nini, na tulikuwa tunafanya job hapo hivyo lazima ungechangamka. Nikaona hii kitu si healthy. Ikabidi nimechorea, nikaanza kujikondesha. Nikaanza kuwa skuli meal moja usiku. So okay, kunona inakuanga ni rahisi sana. Unakaa tu na dishi tu. Unakaa tu unakula tu chapati. Unakaa asieti mimi hupenda chapati na mimi hufinya chapati. Lakini still yes, nikizifinya hivyo najuanga itabidi sasa kama ni hiyo tumbo itabidi nimeifinya vizuri sana. So mimi unapatanga kama ni chapati naweza kula on a good meal naweza kula chapati 4. As far as chapati hizo ni tamu jo, naweza finya nne. Nne. Acha hii mi chapati napenda chapati. So but zikuwe tamu, zisikuwe chapati si tamu, chapati tamu. So still mi hukula, lakini unapata in a month naweza kula mara mbili. Chapati tu tatu tatu. But na hiyo tatu sikwangi nimeshiba. Normally mi hupiga chapati 4 ndio nasikia at least. So tatu tatu. So kitambo nilikuwa nakula tu hata siangalii, naweza kula chapati siku tatu kwa wiki. So siku hizi ni kama mara mbili ama mara tatu kwa mwezi. So ukikaa kwa hivyo unapata umeanza kuongeza, unaongeza tu pole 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 pole. Na by the time unakuja kurealize that umeongeza weight sana, it's too late. Juu umenona manze, juu nguo hata hazikutoshei. So inabidi msee anakaa rada. So kunona ni rahisi. Kukonda sasa, kuja kukonda, mama yangu, kimbia. Hiyo time nilikuwa, kuna time nilikuwa nimenona, inabidi naanza kukimbia. Pia kukimbia ni shida juu na hema. So ndio maana nika resulting to nijistarve, ni kama nakula twice a day, unaona? So na miss meal moja ndio at least nisikie nikaa nakonda juu nilikuwa nimenona mbaya, hata tumbo. But saizi unaona sasa hizi ni na maintain tu, yeah. So instead ya kushinda nikicheza na mwili nikadecide ingia, acha ni nachangamka kidogo tu, alafu mwili nakuwa iko fiti. Juu kunona ndio kitu rahisi sana, but hiyo kukonda hiyo utaitana, mama yangu, kukonda utaitana, inakuwa ni tricky sana. So anyway, to other stories. Sasa tuko hii pande huku hivi nako jo, Iran jo ameamua jo, Iran of late wajatupiga si Qatar, wajarusha kitu Qatar. So napata tumeka like 3-4 days Hakuna shit yote imelia, hakuna drone, kuna missiles, hata tujapata alert. Naona hadi unakuwa like, ai, kwani kuliendaje? Sasa nikaa kumetulia. So inshallah kutatulia. So after wamewapiga ile base ya mafuta juzi, hiyo ni kama 3-4 days ago, Qatar waliteta mbaya. Juu hiyo damage walikosa damage almost ya $17 billion. So wao wase waliteta mbaya. Waliwaambia mnatufanya mbaya kwa nini hivi? Lakini hiyo pia nayo Iran walikuwa wamefanya mbaya base yao ya nini? Base yao ya mafuta pia. Alafu place ya Iran yenye ligongo inakuanga Qatar na Iran ndio na Iran. So vile iligongwa, I think hao wakajama wakawambia maumbo tunagongo na mko hapa. Hamwezi waambia hiyo ni base yetu sisi wote wawili. So nao retaliate wakawapiga wakacause damage kubwa. So since then kumetulia, kujakuwa na any noise, kujakuwa na ma alerts na nini. So inshallah kunaweza maintain hivyo, but tunangoja kucheki Iran hivyo wataamua. Because unacheki kama jana until jana usiku tuko tunangoja tuone ile nini threat ya Trump kama ita go through, ile yenye alikuwa amesema atapiga power plant za Iran. No, Iran wakawaambia ni aje, mkiguza power plant zetu ujue Middle East tunaiguza zote. Tunaguza places za power plant, data center tunazipiga zote. So after some time tulikuwa tunangoja tu usiku ikifika asubuhi, today early in the morning at 2 tukingoja hakuna kitu. Trump ndio huyo, hata by the time mimi naamka pata Trump ameweka ati tunaongea na Iran na tuna proceed vizuri sana, hakuna haja ya more strikes. Nikako like, mmeingiza maji, umeona wazee watulii. So far kumetulia, kumekuwa fiti. Alafu I think since Iran kuna ile missiles walirusha mbili. So normally walikuwa wanasema missiles za Iran walikuwa wamecalculating ile information ilikuwa to the public ni ati zinaweza fika I think ni 200, sijui ni wanahesabu na nini, tuseme kuna ile distance walikuwa wamepeana, hii ndio distance missiles yetu zinaweza cover. So hawa wasee walikuwa wakipigana wanajua hii vita mkipigana missiles zenyu haziwezi vuka a certain nini, a certain, tutasemaje, shit, haziwezi vuka a certain distance, unaona. So hata wakipigana huko walikuwa like hii vita ita maintain Middle East. Lakini juzi Iran wamerusha missiles mbili zikaenda double the distance yenye ilikuwa inajulikana. So watu wakakuwa like yeah. Alafu hizo missile mbili walikuwa na target base ya US I think na UK. So moja ilifika ikakuwa intercepted, moja ikufika. So wasi wakakama wakarealize Iran wako na missiles zinaweza fika hadi place kama London, Paris. So una imagine kama missiles zinafika huko, ni kuambia Buda na hii amko mnajua ni nini ingine hamjui. Hiyo ndio kitu tricky. Hii amko mnajua nini ingine hamjui. Mejiuliza hivyo. Kama hii amko mnajua that tuko na missiles zinaweza fika hii distance, nini ingine hamjui? Kuna maybe wako na missiles zinaweza fika distance ingine refu. Maybe zinaweza fika state ama kitu kaa hiyo. Juu sasa imekuwa ni tricky. So after hizo missiles wote kuona hasa wameanza kutoa zingine mbaya, wakakuwa like hapana hapana hapana, acheni hii vita, tuache vita. Bado najua Israel wataki kusikia. Israel bado wanawatoanga mbaya sana. Even after hata Trump amesema that hakuna strikes zitafanywa, Israel bado wanaendelea tu na zao. Nao Iran pia wanawapiga, so wao bado wanapigana pigana huko. I think hizo hao ndio powerhouse wawili wa Middle East wenye watapimana nguvu for some time. So I think since then tena wameona Iran wako na hizo missiles, ikabaki hawa sisi tulikuwa tumewa undermine sana. Juu mimi niliona Iran walikuwa wanakaa tu chini for the last 40 years. Iran waliketi chini wakacalculate kila kitu, wakajua if tukaattackiwa tunafaa kuwa ready na in any way. So niko sure hizo border zao mwezi ingia watawamada mbaya sana. That's what ile time waliulizwa, ni aje US wakiingia ground, boots on ground, unaona katakuwa ni mbaya. Iran unasikia wanasema tunawangoja waambie waingie. Hii ni kumaanisha wakaingia huko wase watamadwa vibaya sana. So nadhani Iran wamekaa for 40 years wakipiga hesabu, if hawa wasee watakuja by land watu invade kutoka Iraq, tutawafanya nini? Wanacalculate vizuri sana. Watu invade kutoka Saudi, watu invade kutoka UAE, watu invade kutoka wapi, wanaipanga vizuri sana.
If hawa wasee watakuja by sea tutawapiga hivi, hawa wasee wakikuja na air tutawapiga hivi, hawa wasee wakakam tunafaa kuwa na drones, hawa wasee wakikam tunafaa kuwa na ma missiles. Juu una imagine mnapiga countries kama 10 at the same time, mko na missiles ngapi? Yani before ilikuwa kila country, unajua saa zingine kuna zile zenye tunasikianga zimepiga kama 5, zikienda sana kama 15, unasikia tu mara kama 15 kumelipuka, alafu unatulia. Baadaye unakuja unasikia Al Jazeera wanasema that leo wameintercept missiles kama 200. Wanashindwa missiles 200. Unataka kumaanisha Iran imerusha missiles 200 hapa Middle East, countries kama 6 imewapiga na missiles 200. Wako na stock inakaaje? So hao wase walikuwa wameketi wakacalculate, wakajua tu after Iraq sisi ndio next. Na walimalizana na Iraq, so wanakam. Juu nakwambia hawa wase unaona matrucks zinatoka kwa milima na ma missiles. Yaani hawa wase wa design kwa wamejipanga, yani walikuwa like guy umeleta. Woi, nakwambia hii vita kuna mzee aliketi chini akasema hamjui kitu mmedu. No wonder hata wa negotiate. Sasa Trump alikuja kusema that we are talking, Iran wana respond. Iran wakakuja kuuliza mnaongea na nani? Mnaongea na nani tumlipue pia sisi? Huo tutamlipua, tuongei na wewe. Hii vita itaisha tukitaka. Man, Iran ilikuwa like ushaikuwa na exam, ushaikuwa unasomea exam, alafu ile kitu ulisomea ndio imekaa. Unakuanga like, guy, mama yangu. Hii naipiga in 10 minutes. Kuna siku nimesomea nikiwa form 3, nimefanya hivi. Mimi sikuwa napenda chem. Alafu chem ilikuwa ni compulsory, chem na bio ilikuwa compulsory. Lazima ungefanya subject science mbili. Mimi sikuwa napenda chem. So tukienda kufanya cut, muda amekam siku za mwisho before cut ianze, muda amekam ametufunza kidiagram fulani hapo. Mbio mbio akatufunza mbio mbio. Mimi nilikuwa nimekaa daro nikasema hii diagram itakuja kwa hiyo cut. So na since sipendi chem, mimi nasoma hii diagram. Nikasema hii diagram isipokuwa kwa hii cut, unajua cut ni 30 out of 30. Hii diagram ikikuja kwa cut itakuwa na kama 29 marks hivi ama 30. Lakini hii diagram isipokaa kwa cut, nitachora hii diagram nyuma ya hiyo karatasi. Juu kuna kitu kingine nitakuwa nimesomea. So mimi nikasoma hiyo diagram peke yake. Man, hiyo karatasi ilikuwa tu hivi juu ya meza. Nikasmile. Kalamu tu hapa. Nakwambia within 10 minutes nilikuwa nimepiga hiyo paper. Alafu nikapelekea mode shika. 10 minutes. Huyo mode akaniambia, alikuwa ananiita chief whip. Chief whip alikuwa ni kuna chief whip alikuwa anaitwa kama mimi. So alikuwa anapenda kuniita chief whip. Huyo mode akaniambia, chief whip, sikiza vizuri. Hii paper usipogonga yote na kumada. Umefanyika karatasi na 15 minutes. Usipopata hii paper yote na kumada. Nikamwambia mi, we mwalimu, mi nimemaliza mtihani, nataka kwenda. Nikamsidi paper. Ndio vile aliniangalia alikuwa like, umbo ukianguka inakumada. Nikamwambia mi nimemada paper. Are you sure? Nikamwambia yes. I'm confident. Shika karatasi mwalimu. Mwalimu wacha kuniuliza maswali, shika karatasi. Nikatoka nikaenda kulala kwa field. Sasa unajua ni class teacher wetu, si class teacher, ni mode wetu wa chem. So ati hata vile tu nilitoka alianza kuimark. Ati alafu unajua sasa nimeacha wasee daro. So wasee wanacheki place amekaa pale hivi kwa lab. I think tuko tunafanyia lab ama something. So msee mwenye anacheki akimark anaona ana smile tu. Kajua Kinuthia kilikuwa kimesoma hiyo diagram. Walai nilikuwa hiyo diagram kama inge come hiyo ningeanguka. But vile ilikam ile smile nilitoa. Hivyo ndivyo Iran walidu. Waliona aya ya mumekuja mama yangu. Tutawapiga missiles na drones hamtairudi. So saizi kuambia ati vile moja tu kwa ananiambia, are you sure or are you going to sit down and go through the paper? Namwambia zi, mimi niko sawa. Shika mwalimu, shika karatasi, niko sawa. Hivyo ndivyo Iran saizi wanasema. Ati si tuongee nini? Mlituletea vita. Shikini missiles maumbwa. So sasa after hiyo exam, ikakuwa sasa si tukaenda home midterm tukarudi. Sasa kurudi sijui kama nilipata ni hiyo paper. So nilikuwa like shit, unajua juzi nilijichocha.
Na midterm najua mnaenda kaa 2 weeks. So muda wa chem amekaa mdaro. Amekaa ameitana, ameitana, ameitana. Alikuwa anaanza na mwenye amepata kidogo sana anaenda. So mimi nilikuwa najua si perform vizuri sana chem. So niko top 10 wenye wa perform vizuri. So nangoja nikasikia ameitadi wale watu wana perform mingi chem. Nikasema wallahi mimi ni sikupata kitu. Huu mode ile design atanivaa. So akasema sasa na huyu aliibia. Chief Whip kuja hapa, hii uliibia. Kaniambia 28, I think 29 ama hata nilipiga yote. Mimi ndio nilikuwa best. Manze na hiyo diagram. Hiyo diagram tu moja. Manze when niko ready alafu hiyo opportunity ilikam nilikuwa tu hapa. So ni hiyo tu diagram moja. So kanijenga kaniambia hii ya end term nataka upate, si nilikuwa out of 70 upate 230. Kitu kaa hiyo. Na kaniambia hii uliibia, nikamwambia z. Nilikuwa ready. Nilikuwa kadi Kinuthia. I was ready for it. Ulileta kile nilikuwa nimesoma, so usingejifanya ati nataka sisi ati nianguke, juu naangukanga z. Nilikuwa ready, nilipiga yote. So same thing Iran, hakuna vile watawasikiza saa hizi. Iran wako like z, tumewangoja. Mwanzo unakuanga like guy, ni mnatuchokoza, tumewangoja. Mtamada kila mtu kwa hii government na tutazidi kuwapiga. Juu Iran zile ma missiles unaonanga tu gari zinatoka kwa milima. Unajua sasa Iran vile iko yenyewe hakuna mtu, hata mimi sidhani wanaweza kubali kwenda kuinvade, kuingia juu. Man, unaonanga video ma drones. Sasa unacheki zile drones tumezoea, kuna zingine za black tudogo. Yaani unashangaa, yani hii gava ilikuwa like z. Mwenye aliachwa after wamekosana, mwenye aliachwa hapo alisema like hii ndio kitu na dedicate ya life yangu. Ni hii vita. Ile siku watakam. Huu niko sure inakuwa imeandikwa mahali. Ile siku US watakam kutupiga, tusi back down. Tuwapige. Watupige ama tuwapige. So vita inaendelea and so far so good, tuko safe for the last 4 days, hatujapigwa hata na missile hata moja, hatujasikia kelele yoyote. So kumeko tu, kuko tu fiti and inshallah kutaendelea hivyo. And so we are back. Yeah. Hapo hapo nakwambia, unajua sometime always yenyewe life will happen. Unatry kujidrag out of this shit lakini life ina happen. Sometimes mse uingie mtaro. Sometimes mimi mwenyewe kwa mtaro, I feel like doing nothing. Sometimes so saa zingine ndio unaonanga kuna videos saa zingine naenda 2-3 days, lakini ta do our best. Anyway, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment, finya notification button pia. See you on the next one. Peace out. Acha tufinye nini sauti, hata hujafinya kitu leo. Ingine mtajuaje tulipata equipment? Yeah, hapa ni Eastside. See you on the next one. Peace out.
Being followed, because it's easy to know when you're being followed. You drive, you slow down, they slow down, you overtake, they try to overtake. And after that incident, of course, I reported to Karen Police Station, and the reference OB that's on Friday is 21/21/03/2026. And I did explain to them that I was a little bit concerned and worried that I'm being followed. Unfortunately, on Saturday evening, I was supposed to be going for an interview at Ramogi Radio. I had made a commitment to go there. Then again, the same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers. And having experienced last week when close to 20 police Land Rovers came to my premises, and some of them didn't have plate numbers. So I got very worried. I happened to have my aide next to me, but I was the one driving. I tend to drive myself very often.
And by the time I reached Karen roundabout, they really closed in. And now they're definitely making sure that back to back with me. So fortunately, I know Karen well. I branched into Nandi Road. They were not able to branch into Nandi Road. If you go, you can see how that road is structured there. So it meant that they either had to turn and face the oncoming traffic to follow me, or they had to go round. That's how I lost them. Of course, I went into some roads within Karen, and I realized that since I was being followed, I'd already reported to the police. I abandoned the vehicle there. I want to thank Kenyans, but I also especially want to thank a family in Kiambu, the boundary between here and Kiambu, that were able to give me shelter. They didn't care what my tribe is. They just saw me as a human being until yesterday past midnight when I was